Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Ikiwa na madaktari wa wanadamu wamesema bwana huyu sasa si hatumwezi, mlete kwenye maombi kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Beba kwenye godoro, mtu hawezi. Yule ambaye ameshindikana, umeshaambiwa jamani, mrudisheni nyumbani tu, sisi tutaendelea kualia hela hapa. Wewe mlete kanisani kesho Kiseke.
Amen. Amen.
Ataondoka akitembea, ataondoka ufahamu wako ukiwa umemrudia, ataondoka akiwa mzima kabisa. Maana yeye Yesu ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo au tuyaombayo. Unawaza kwamba kweli mtoto wangu akili zake zitarudi tena.
Amen.
Na sasa naona shetani ameanza kuharibu akili za vijana wengi wengi. Napigiwa simu, wengine wanaletwa, oh, huyu amechanganyikiwa, huyu tu amemaliza form 6 amechanganyikiwa, huyu amefanya. Walete, walete kwa Yesu.
Amen.
Hao ndio Yesu anawahitaji ili aweze kuwaponya na watu wakamjue Kristo Yesu tunayemhubiri ya kwamba yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Popote pale unaponisikiliza, yale yaliyowashinda wanadamu usidhani kwamba na Mungu hayawezi. No, vile watoavyo wanadamu sivyo kama Mungu atoavyo. Yeye anavyotupa, anatupa kwa viwango vya juu sana, kwa sababu hakuna jambo lolote yeye asiloliweza. Yale yote asiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Umekuwa katika nyumba yako, ndoa yako imekuwa na shida wakati wote, na pamekuwa na mgogoro mkubwa, mnaandikiana kwenye nyumba kwa vikaratasi. Wewe njoo kesho kwa Yesu. Yesu ana uwezo wa kutatua yote. Umekuwa na shida katika uchumi wako, kila unachokifanya, kila ukikopa mkopo, wewe ndio mkopo ule umezidi kukuingiza kwenye matatizo zaidi.
Amen. Amen.
Kuna mtu anajuta, anasema yule aliyeniroga kukopa basi alinimaliza, kwa sababu sasa hata nyumba yangu niliyokuwa nayo moja nayo inauzwa, eh?
Alinichanganya kabisa.
Na mnada labda umetangazwa jioni ya jana, mnada Jumapili au umetangazwa leo, na pale ulipo ujui. Wewe njoo usiku wa leo, nitaomba kwa ajili yako. Mwamini Mungu. Mungu ana uwezo wa kugeuza chochote kile. Ikiwa alimwezesha Petro kutembea juu ya maji, ikiwa yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka mfululizo mingi aliweza kupona akafunguka.
Amen.
Yule mtu aliyekuwa hawezi akikaa pale kwenye birika, kwenye mlango uitao mzuri, alikuwa anaombaomba akanyanyuka akatembea. Yule mtu aliyekuwa amekaa amepindana miaka ya kutosha kwenye bwawa lile la Siloamu, lakini aliweza kufunguliwa. Yesu Kristo hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Popote pale unapotufuatilia sasa, nguvu za Mungu ziko hapa na zinaweza kukuponya. Na usizani kusema sasa kweli tu kwenye redio hapa kweli naweza kupokea uponyaji wote. Unaweza. Yesu anasema niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo.
Amen.
Ulimwengu lazima uende uso kwa uso. Ulimwengu hawezi kukupa tu namna hii. Lakini Biblia inasema mkono wa Mungu si mfupi hata ukashindwa kuponya, wala sikio lake sio zito hata lisisikie. Biblia inasema yeye hachoki wala haoni usingizi wala halali. Yeye yuko macho usiku na mchana. Tena Biblia inasema macho yake ukimbia kimbia huku na huko, akijitafuta kujionyesha kwa mwenye nguvu kwao watu ambao mioyo yao imekamilika kumwelekea yeye, wanaomcha yeye. Anakimbia kimbia macho yake huko na kule ili ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu. Popote pale ulipo, umekuwa na shida ambayo hakika umeshajaribu ufumbuzi wote wa namna ya kibinadamu umeshindikana, yuko mmoja yeye anasema niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ulimwengu umetoa vile unavyotoa. Ni lazima kwanza ulimwengu kama ni hivi, lazima usome kwanza uwe sijui na nini ndio upate kazi. Kwa Mungu ni tofauti. Adam na Eva hawajasoma, wanapewa kukabidhi kuendesha agriculture bustani ya Edeni.
Amen.
Na hakwenda sehemu yoyote. Sisemi kwamba usisome, sije ukanikoti vibaya, lakini ni hivi, Biblia inasema niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. Vile ulimwengu unavyotoa ni tofauti sana na Mungu anavyotoa. Yeye anatupa kwa namna miraculously, yani anatoa kimiujiza na hakuna jambo lisilowezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi popote pale ulipo unaponifuatilia neno hili, muda wangu si mwingi sana na ningependa kuweza kuishia hapa, lakini sasa kwanza ninataka niombe na wewe, na kabla sijaja kuomba nawe kwa ajili ya mahitaji yako, nasema na wewe kwa ajili ya roho yako. Kama kuna ugonjwa mbaya zaidi ni ugonjwa ule wa kiroho. Unajitahidi kutenda mema lakini huwezi, unajitahidi kushinda dhambi lakini huwezi. Ulimwengu au dini yako imejaribu kukupa mbinu mbalimbali za kuweza kushinda dhambi, lakini wapi, unajishangaa. Leo nilijua na kijana mmoja, nilikuwa kanisani, ninaingia tu kanisani, watu wakamwelekeza askofu ndio yule, akanijia yule kijana mrembo kabisa, kijana mzuri, ana nguvu zake. Anasema na shida na wewe, unasemaje? Anasema wameniambia nikufuate wewe hapa, yani naomba unisaidie. Nikusaidie nini? Yani najikuta tu mimi nakunywa pombe, yani staki. Akaanza kulia yule nani, kutaka kutoa machozi yule kijana. Yani sasa mimi nimeshashindwa hapa, mama ameniambia nitakupeleka polisi. Baada ya mama kuchoka kabisa, akamwambia sasa kinachofuata wewe ni kukushusha wapi? Polisi. Takupeleka polisi alafu atakushughulikia. Sasa yule kijana akaona bora nikimbilie kwa Yesu kabla ya kufikishwa polisi.
Ajisalimishe.
Nisije nikapata matatizo huko. Basi nikamchukua kanisani, nikaongea naye jinsi Yesu anavyoweza kuokoa na anaweza kumpa amani. Unajua mtu anaenda kunywa pombe kwa sababu anakuwa labda anasikia vibaya, sasa akinywa pombe ndio anapata amani. Anasema wewe achana na amani ya pombe. Nikamuongoza sala ya toba. Baada ya kumuongoza sala ya toba, weka mikono juu yake namna hii kumwombea, mapepo yakalipuka. Nikawaita vijana pale wakamsaidia. Unaona? Sasa ameondoka akifurahi, naamini hata kesho ataendelea na moja kwa moja ataendelea kumwabudu Bwana. Unaona?
Amen.
Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Amani yangu nawachieni, amani yangu nawapeni. Na nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Mpendwa msikilizaji wangu, ungependa kuweza kuachana na dhambi kama kijana walivyofanya leo, basi pale ulipo njoo mbele za Bwana kwa imani, Kwa imani tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, na Yesu Kristo atakupa uwezo wa kushinda dhambi. Funika macho yako sasa pale ulipo, na popote pale unaponisikiliza ama unanifuatilia, funika macho yako, nasema maneno yasema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kubadilisha maisha yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amen.
Amen.
Taomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Baba, umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako viweze kuambatana naye. Muokoe sasa, badilisha kabisa maisha yake, mpe amani. Umesema utoavyo wewe si kama ulimwengu utoavyo. Baba, amani hiyo ya Kristo imkalie sasa. Amani yako mwachie aweze kutembea akiwa na furaha ya wokovu, na kuanzia leo asitende dhambi tena katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Sasa popote pale ulipo, unahitaji lako lolote, wewe jiwekee mkono wako namna kifuani kwa imani, na mimi nitaomba kwa ajili yako. Mungu anasema Yesu, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Wewe Yohana sura 14 mstari 25 mpaka 27. Kwa hiyo sihitaji kwamba paka mchungaji awepo, paka sijui wewe popote pale ulipo, mimi ninaomba na nguvu za Mungu pale pale zitakushika na utashangaa unafunguka na unawekwa huru kabisa. Weka mkono wako sasa kifuani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mama huyu, ninaomba kwa ajili ya baba huyu, ninaomba kwa ajili ya kijana huyu. Nguvu zozote za giza, mapepo na majini ambayo amekuwa akimuonea, mapepo ya mafarakano, roho zozote za mizimu ambazo zimekamata mume wake na kumfanya kimbia kimbia huku na kule, zimekamata watoto kuwafanya aweze kutoka kutulia, uvute bangi, wale madawa kulevya, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa mipango yote ya kuzimu, ewe pepo na majini, toka.
Ndani haraka, mwachie mtu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, una mamlaka. Ninalaani mipango yako, ninavunja nguvu zako zote za giza, toka haraka, mwachilie, huna uwezo. Mizimu yoyote, mapepo yoyote yaliyoagiziwa juu yake yanamfuatilia kila mahali, na wanamwambia kwamba wewe umewekewa alama ya kichawi usoni. Katika jina la Yesu, alama hiyo ya kichawi ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Majini na nguvu za giza, toka nje, ewe makata, subiani, vinyamkera, katika jina la Yesu. Pepo mahaba, mnayemwijia mtu usiku, mnalala naye kwa nguvu bila hiari yake, mmezuia asiolewe, mmeharibu ndoa hii, kwa jina la Yesu ninaamuru, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, toka, una mamlaka, toka kwa jina la Yesu. Ninakemea ewe pepo wa laana, roho za umaskini. Mtu alitamkiwa maneno mabaya, mtu akasema tutaona kama utafanikiwa, na kweli kila kitu kaanza kuharibika. Kwa jina la Yesu Kristo, maneno hayo ya laana, kwa amri na mamlaka niliyopewa kama wakili wa Bwana wa majeshi, ninafuta laana hiyo na ninafungulia maneno ya baraka katika jina la Yesu, ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, ukawekwe huru kwa jina la Yesu. Ninakemea ugonjwa wa namna yote, kansa ya namna yoyote, ukimwi wa namna yote, umetanda kila mahali, damu yote imeharibika katika jina la Yesu. Ewe ukimwi, huwezi kumua mtu hata kufa, bali ataishi katika jina la Yesu, naye atasimulia matendo makuu ya Bwana. Ninavunja nguvu zote za mapepo, vinyamkera, pepo kisimba, roho ya namna yote ya kuzimu, namna yote ya tego lililotupwa kwa familia hii na watu wanaangamia katika jina la Yesu. Ninakemea, ninavunja na kulani roho zozote za kuambukiza, roho zozote za kuangamiza kama za korona katika jina la Yesu. Ewe roho ya umauti, pepo la mauti, toka, achilia Tanzania, toka, achilia watu wa Mungu, toka, mwachilie mtu. Pepo la kupoza mtu, miguu imepoza, hawezi kutembea, kwa jina la Yesu Kristo. Simama juu pale ulipo, uanze kutembea kwa jina la Yesu. Funguka na uwekwe huru. Nguvu za Mungu zishike vifundo vyote vya miguu yako. Funguka kwa jina la Yesu. Macho ambayo yanakataa kuona, masikio ambayo hawezi kusikia, katika jina la Yesu. Na mnataka kupoza, mdomo umepinda, ulimi umejaa mdomoni, katika jina la Yesu. Mwachie mtu huyu. Uvimbe sehemu za siri, uvimbe kwenye kichwa, kwenye ubongo, uvimbe kwenye mapafu, namna yote ya kushindwa kupumua, katika jina la Yesu. Ninakemea, ninalaani, ninavunja nguvu zote za giza, toka ndani haraka. Achilia maisha ya mtu huyu, achilia biashara yake, achilia ndoa yake, achilia kazi yake, achilia tumbo lake la uzazi. Majira kama mwakani anakwenda kukumbatia mtoto. Ewe pepo la utasa, roho ya utasa, pepo mahaba uliyesimama juu ya mtu, toka ndani haraka. Mwachie, una uwezo, mwachie, una uwezo, mwachie, una uwezo, achia maisha yake. Ninavunja laana zote, ninavunja, ninakemea mipango yako, ninabomoa nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Ninakuamuru ewe shetani, mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, achia biashara zake, achia kazi zake, achia ndoa yake, achia nyumba yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Yesu Kristo anaachilia amani. Yesu Kristo anampa amani, anampa ufumbuzi wa shida yake, anampa ufumbuzi wa tatizo lake. Aliyekuwa hawezi kutembea, anza kutembea kwa jina la Yesu. Aliyekuwa anasikia ganzi, ganzi yote toweka kwenye miguu, toweka kwenye mikono, toweka kwenye mwili, toweka kila mahali kwa jina la Yesu. Baba, weka uzima, weka afya, mfungue na umbariki. Bariki kazi zake zote, bariki mifugo yake, bariki Baba machimbo yake yote anayofanya ya madini, bariki chochote anachokifanya na kukizidisha kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Popote pale ambapo unatusikiliza, ninaamini nguvu za Mungu zimeweza kukugusa, na hakika wewe lichukue neno hili kama lilivyoamini. Bwana ametenda. Ulikuwa huwezi kutembea pale ulipo, simama juu, anza kutembea. Ulikuwa na uvimbe, ukague uvimbe pale ulipo, utashangaa haupo, umetoweka kabisa. Na kama una Mungu amekutendea muujiza wote, tupigie simu hapa tueleze kila ambacho Bwana amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaweza kutuma message yako kwa simu hii 0767 38 25 85. Hii ni namba ya message tu, lakini mwingine anasema mimi niko mbali, nataka nitoe sadaka yangu kwa ajili ya kazi inayofanyika hapo. 0767 38 25 85. Narudia tena 0767 38 25 85. Hiyo ni namba ya message. Popote pale ulipo ukituma message utaisoma. Lakini namba ya simu ya kupiga Namba ya simu ya kupiga ni 0744 95 40 68, 0744 0744 95 40 68. Hiyo ni namba ya kupiga. Ukipiga tunakuweka live kabisa hewani. Wale wakazi wa Mwanza tunakukaribisha sana kesho pale Kiseke. Njoo kesho, kutakuwa na ibada ya moto. Njoo uweze kuombewa na kufunguka. Tutakuwa katika uwepo wa Bwana. Panda gari lolote popote unapotoka, shukia Sabasaba na uliza kwamba ninakwenda kanisa la Living Water. Kuna bodaboda, kuna bajaji watakuleta. Kwa wakazi wa Mbeya, kanisa liko pale Itezi Stamico, karibu na transformer. Wewe fika hapo na watumishi wa Mungu wataweza kukuombea na kukufundisha neno la Mungu na utafunguliwa. Piga simu yako 0.